Tunashukuru, nadhani watu walikaa hapa wakategemea Baba Levo utatoa tamko sio la Diamond na Zuchu na vitu gani gani. Nataka niwaambie tu wazi kabisa kwamba ni kweli kuna ugomvi, na kiuhalisia huu ugomvi ambao umetokea unaweza ukapelekea hawa watu wakatengana. Tunazuia hilo lisitokee kwa sababu nimekuja kufanya kuongea na nyie hapa katika stendi kuu ya Dar es Salaam ya SGR, na lengo la kuja hapa ni kuwaonyesha kwamba jambo langu nakuja kulizungumza linaendana na taasisi hii, linaendana na jambo linalohusiana na reli. Naomba niwaambieni ukweli, ndugu waandishi wa habari, mji wa Kigoma au mkoa wa Kigoma tumekuwa na bahati kubwa kwenye serikali ya awamu ya sita. Mambo mengi ambayo serikali ya awamu ya sita inafanya katika mkoa wa Kigoma yanatupa nafasi sisi kama wabunge kusema asante kwa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba niwaambieni leo hii tunaongea mimi na nyie hapa, na kwa umoja wenu hivi hivi mlivyo, tutaondoka kwa pamoja kuelekea Kigoma. Waandishi wa habari wote mliopo hapa mnapata mwaliko wa moja kwa moja kuelekea Kigoma kwenda kushuhudia namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa reli ya SGR kutokea Tabora kwenda Kigoma. Tunajua kwamba SGR imekuwa ni mkombozi wa abiria ambao tulikuwa tunateseka hata kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma unatumia masaa 10, masaa 9. Sasa hivi masaa 2 na dakika kadhaa tayari unakuwa umeshafika Dodoma, mpaka masaa 3 mwisho. Sasa ni zamu ya Kigoma. Dr. Samia Suluhu Hassan anataka mtu wa Kigoma au mtu akitaka kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwa kutumia SGR atumie masaa 7 peke yake. Masaa 7 peke yake kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Sasa hivi mtu akitaka kutoka Kigoma kwenda kuja Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kuja kwenda Kigoma inamlazimu kwa basi atumie siku 2, lakini kwa treni inamlazimu atumie siku 2 na kidogo. Lakini Dr. Samia anataka kuifungua Kigoma, anataka kuufungua mkoa wa Kigoma, na kwa sasa watu wa Kigoma watasafiri kwa masaa 7 peke yake kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma. Kwa nini tusiseme asante kwa mama? Kwa nini tusiseme asante kwa serikali ya awamu ya sita? Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka jiwe la msingi kutoka Tabora kwenda Kigoma SGR. Dr. Samia anaenda kuweka zaidi ya bilioni 26, trilioni 26, trilioni zaidi ya trilioni 6.23 zinaenda kuwekwa pale. Naomba nirudie. Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka Kigoma hela zaidi ya trilioni 6.23 kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa ili wananchi wa Kigoma waweze kupata usafiri ambao utawaoisha kwenda kwenye mikoa mingine kirahisi. Na huyo sio kama amemaliza mama, bado ana mradi mwingine ambao unaanzia pale Uvinza kwenda Burundi wa SGR. Tunasema kuanzia Msongati pale. Haya yote mama anayafanya kwenye mkoa wetu wa Kigoma. Kwa nini tusimshukuru Dr. Samia? Kwa nini tuseme asante kwa serikali ya awamu ya sita? Kumbukeni mradi huu ambao mama anaenda kuutengeneza Kigoma tu Tabora, Tabora tu Kigoma, utafungua ajira za wananchi zaidi ya 15,000. Watapata ajira pale katika kuanzia unavyojengwa na mpaka utakavyokuwa unaendelea. Kwa nini tuseme asante? Wananchi wetu wako kule wanahangaika, wana ajira. Wananchi wanahangaika, wana hela. Mama anapeleka hela kwenye mji wetu. Kwa nini tuseme asante? Naomba niwaambieni ukweli, ndugu waandishi wa habari, kazi hii inayofanywa na serikali ya awamu ya sita ni kazi ambayo inatukuka, na sisi kama wakazi wa Kigoma tunasema asante. Asante Dr. Samia kwa kazi hii unatufanyia sisi. Asante serikali ya awamu ya sita, mawaziri wote wanahusika. Asante sana mkurugenzi wa TRC mzee wangu mzee Machibya kwa namna unavyopushi Kwa namna unavyopeleka huu mradi kwenye mji wetu wa Kigoma, tutakuweka katika kumbukumbu zetu, katika mioyo yetu, kama mkurugenzi wa shirika ambaye alitumia nguvu zake zote, akili zake zote kuhakikisha mradi unafanikiwa, ujenzi unafanikiwa wa reli ya kisasa kufika katika mji wetu wa Kigoma. Nimeishuhudia stesheni inayoenda kujengwa katika mkoa wa Kigoma, pale stesheni mjini. Stesheni inaenda kujengwa katika mkoa wa Kigoma, itakuwa ni stesheni ya 4 kwa ukubwa. Si mnanielewa jamani? Stesheni ya 4 kwa ukubwa. Ukitoa ya Dodoma, ukitoa Dar es Salaam, ukitoa ya Mwanza, inayofuata ni Kigoma kwa ukubwa. Namna itakavyohudumia abiria, namna watu watakavyo mle kupata sehemu za luxury enjoy. Asante sana serikali ya awamu ya 6. Asante sana Mheshimiwa Waziri anayehusika na uchukuzi. Asante sana mkurugenzi wa reli mzee wangu mzee Machibya. TRC imepata mtu sahihi, imepata mtu mwenye spidi anayoendana na maisha yetu ya watu wa Kigoma. Sasa kwa haya ambayo yanafanywa, naomba nitoe listi ya baadhi ya watoto wa Kigoma ambao wanaenda kumpokea mama Kigoma. Tunaenda kumpokea mama Kigoma kwa yale ambayo anaenda kuyafanya Kigoma kwenye kuweka jiwe la msingi na kazi inaendelea. Nje ya hayo, Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda Kigoma kuzindua kwa mara ya kwanza meli ya Liemba, meli ambayo ilikaa pembeni ya maji kwa miaka mingi. Mama anaenda kuzindua meli, na meli zingine zitatoka Katavi zitakuja pale Kigoma ili mama aweke mkono wake wa baraka ziende zikaanze kazi. Meli zaidi ya 6. Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga kiwanda cha kutengeneza meli Kigoma. Jamani, sisi watu wa Kigoma kumshukuru mama ni wajibu wetu, kwa sababu kazi kubwa anayoifanya katika mji wetu wa Kigoma. Sio kama tunaelewana vizuri ndugu waandishi wa habari. Kazi inaenda kufanywa Kigoma ni kubwa. Sasa naomba niwatajie watoto wa Kigoma ambao wameamua kwenda kumpokea mama Kigoma. Wa kwanza, tunashukuru sana. Nadhani kwa kusema hayo tunashukuru. Nadhani watu walikaa hapa wakategemea Baba Levo utatoa tamko sio la Diamond na Zuchu na vitu gani gani. Nataka niwaambie tu wazi kabisa kwamba ni kweli kuna ugomvi, na kiuhalisia huu ugomvi ambao umetokea unaweza ukapelekea hawa watu wakatengana. Tunazuia hilo lisitokee, kwa sababu mimi nikimwangalia Zuchu, nikimwangalia na Diamond, naona ni watu wanapendana sana. Kwa hiyo tutaangalia ni nini kinachosababisha tatizo, tutazuia. Na nataka niwahakikishieni Diamond ataenda kuimba Kigoma akiwa na furaha, kwa sababu mpaka tunafika tarehe 20 tunapoenda Kigoma kuzindua SGR, Diamond atakuwa na mke wake washapatana na mambo yatakuwa ni mazuri, na hakika hata sarakasi ataruka pale mbele ya mama kuhakikisha mambo yameenda sawa sawa.
Baba Levo, hapo hapo.
Tuko vizuri sana. Hatuwezi kuongeza kama ni mambo ya mapenzi.